Ya mpenzi wangu.
Basi ninaoneze. Kweli? Sasa hivi? Ngoja niende kwanza.
Nakupenda.
Nakupenda sana.
Mama. Shikamoo.
Marahaba za huko?
Salama za huko.
Safi, sijui nyie.
Naendelea vizuri, maisha yanaenda poa.
Vipi baba naye?
Ajambo.
Hebu niletee babangu jamani nimuone.
Sawa mama.
Ulisema anaitwa nani vile? Mimi ujue uzee tena sababu na utu uzima huko.
Anaitwa Mudriki.
Oh, Mudriki. Hao ana jina zuri baba mkwe wangu.
Mama bwana masiala yako.
Nitakuja yeye mwambie baba aniandalie sasa, unajua tena mimi mjue nina uchu, napenda sana vikukukuku nini.
Mapochopocho tu. Hata usijali, wewe ukija utayakuta kama yote.
Mimi nitafanya mpango nije na Momo.
Ha! Mama uje na Momo? Yaani kama unakuja njoo wewe peke yako, Momo simtaki. Si unajua mimi na Momo hatupatani, damu zetu tofauti. Afu leo nataka uniletee kwangu, mimi nitakuwa na raha kweli hapo? Si muda wote nitakaa roho juu utafikiri vile nimekutwa na kiungo cha albino.
Nitakuja peke yangu.
Haya mama. Nashukuru.
Haya, poa. Haya, nikutakie siku njema.
Sasa
Bimdashi.
mkweo Bimdashi mwenyewe.
Haya yote umeyataka wewe Momo. Na ndio maana mpaka ameamua kufanya hivi. Anatembea na mwanangu mimi, mwanangu, wifi yangu. Momo, hivi ujisikie kitu cha aibu hiki? Ujisikie kitu cha aibu? Alafu unakuja hapa, naomba nisamee, yule anataka kulipia kisasi kwangu. Momo, unaniaibisha mama yako Momo. Sikiza nikwambie. Usifanye kitu cha aina yoyote na usichukue uamuzi wa kitu chochote. Mudrik niachie mimi. Mimi nitajua cha kufanya.
Alafu nisije nikasahau. Ngoja ndoto yako. Maana hizi hela zenyewe ulizifuria hizi. Kwa hiyo zishike kabisa.
Atufanye hivi nilizifulia, naomba hela kula leo.
Hela kula nitakutumia kwenye simu kama unavyofanyaga. Nitakutumia hela budget ya wiki nzima. Yes.
Kabisa.
Ndio. Kwa nini sasa nikunyanyasa wakati tumependana wenyewe? Hii kama chama cha wala nimekipenda mwenyewe.
Umenipenda mwenyewe.
Mwenyewe mwe. Sasa mke wangu, mimi ngoja niende ninapotakiwa kuenda, niwasiliane na huyo jamaa.
Ehe.
Kama itatokea nitasafiri leo, nitakupigia simu. Kama sitasafiri leo, narejea hapa, nakuja hapa. Sawa?
Sawa.
Alafu mambo mengine yote tunarekebisha.
Haya mume.
Basi baadaye.
Poa.
Utulie kwa amani.
Haina shida.
Mbona mabegi mtu na kakake leo mnaenda shule yote?
Hapana. Tena nimefurahi kukutana na wewe. Ndugu yangu ana likizo ya muda mchache, kama sio wiki tatu basi mwezi. Na hapa na tunaenda mkoani na mdogo wangu, nampeleka kwa bibi akapumzike, na mimi nitakaa siku kadhaa hivi ili niweze kula vile vyakula vya asili, mahindi ya asili, maboga ya asili, kila kitu cha asili.
Usio nakimbia kesi tu.
Kesi gani? Yaani ile kesi ya mimi kulipiza kwa sababu ya mdogo wangu ndio ile kesi. Kesi ile ina ushahidi gani? Kuna ushahidi wa mtu yeyote ambaye anaweza kunipeleka sehemu eti kuna kesi ya ushahidi kwenye tendo la ndoa, tena la faragha? Halina ushahidi bwana. Mimi siwezi kukimbia hicho kitu. Alafu nikutosheleze tu. Mimi si ndo nilikushauri wewe ukamwambie mama akamwambie mamake ili mradi libombuluke.
Ni kweli mimi nilimwambia na akasema ukweli maana mji ulikuwa umechafuka hadi watoto wadogo wanajua vitu mnavyovifanya nyinyi watu wazima.
Sasa inakuwaje mimi huyo huyo ambaye nikushauri wewe umwambie Momo, Momo amwambie mama yake, yani tuwasaidie jambo libumburuke ili akili zimuamke, afu mimi niogope? Mimi siwezi kuogopa. Nimepiga thalatha. Kama ujuavyo, narudia, mdogo mtu, shangazi, mama mtu, na ulibakia wewe tu.
We nani?
Sasa basi kama sio nani, huyu mdogo wangu nishamwambia aachane na Momo. Kwa sababu athari ambayo imepatikana kwa Momo kwa ajili ya mimi kulipiza, huyu ameshaitambua na anaijua. Lakini cha mwisho na cha ziada ambacho ni kizuri zaidi, nasema hivi, jambo lolote linalofanywa na mtu mzima kama mimi ambaye nimetimiliwa akili timamu, hata kama ni baya, hilo jambo lina elimu ndani yake. Mdogo wangu, tunachelewa, mabasi yasije katuacha.
Huyo mdogo wako mwenyewe kakuelewa.
Ameshanielewa vizuri.
Maana uhawala hauna talaka ndugu yangu. Unarudi huko ndo mapenzi yao yanachipua upya. Familia hamna taibu.